Naweza kusema kwamba kwa miradi niliyokagua na hasa kwa wilaya ya Kyela, miradi mingi kwanza nimegundua watu wengi hawajitolei.
Okay.
Yaani hawajitolei, wanasubiri hela zipo. Hela zipo. Nani huyu nani vitu vipo vya kujengea, kwa mfano mchanga upo, sementi ipo, mawe yapo, tofali zipo.
Miti ipo.
Ule moyo wa kujitolea ulishakufa. Ule moyo wa kufanya kazi bila hela ulishakufa. Pamoja ni mahitaji yao. Ndipo nikauliza, hiki kituo kwani atakuja Mama Samia kutibiwa hapa? Hapana, si cha kwenu. Mnasubiri hela wapi? Halmashauri hajatupa hela za barua. Kwani mkianza kufanya kazi hela zikija baadaye mna shida gani? Kituo cha kwenu hela zikachelewa kuja, mkaanza kufanya kazi zikakuta mko njiani, mna shida gani? Nendeni mkafanye kazi. Akatuelewa. Mkaanza kufanya kazi. Na kurugenzi tuka hela zimechelewa, zinachelewa kwa ajili ya nini? Leteni hela. Kwa hiyo ilikuwa ni msukumo tu wa kuona kwamba kuna vitu vingine unafanya kazi kwa sababu lugha ya pamoja haizungumzwi kwa pamoja. Kila mtu anang'ang'ania shati upande wa kulia, mwingine kushoto, nini na nini, lakini kimsingi ndio maana umuhimu wa ziara kutembelea mara kwa mara, kukutana, kubadilishana mawazo na kuondoa tofauti ambazo zinatokea.
Chama cha Mapinduzi kimeongoza nchi kwa miaka yote hii mpaka leo hii.
Ndio
Na wewe unasema umekuta kuna baadhi ya maeneo ule kujitolea kumekufa. Nini kumesababisha kufa?
tumeingia kwamba mahali kauli,
Okay.
mahali kauli. Zamani hata ukisoma, tulipokuwa nasoma shule, ilikuwa swala la kulima shuleni, kujenga nyumba, kufyatua tofali, ilikuwa ni kukimbia mchaka mchaka, ilikuwa sehemu ya wajibu kama mwanafunzi. Lakini umeingia utandawazi, mwanafunzi hapigwi kiboko, hakimbii mchaka mchaka, haimbi wimbo wa taifa, halimi, hafyatui tofali, ukimtuma anasema ni adhabu. Lakini kule ilikuwa ni elimu ya kujitegemea, ni sehemu ya maisha. Ni sehemu ya maisha. Na kazi zetu za Chama cha Mapinduzi huko nyuma ilikuwa kazi za hiari za moyo, hazikuwa na malipo ya aina yoyote. Mtu alikuwa anafanya kwa mapenzi yake, tofauti na sasa.
Tofauti na sasa.
Mtu anaweza kuingia, anaona fursa, anaona kuna upenyo sehemu fulani, anaweza kupenya akapata rupia. Zamani ilikuwa moja ya sifa ya kutopata madaraka kama alivyoona Mwalimu Nyerere, ukiwa na mali. Ilikuwa ni sifa mojawapo ya kutopata madaraka, ya kutoteuliwa. Tulijua kwamba wewe msingi mkubwa utasimamia mali zako kuliko mali za umma. Leo umegeuka, mali ya umma uko tayari kuifuja wakati wote. Mali yote uko tayari kuifuja yote, lakini mali ya mtu binafsi unalinda na wathamini. Leo tumefika mahali ukikwepa Tanzania, ukikwepa kodi ndio unafanya sherehe.
Unanifanya nifike mbali, yani maana yake wewe ni mtu sahihi na unachokisema ni kitu sahihi.
Unafanya sherehe. Niendelee nikupe mfano.
Ndio, nipe mfano.
Shule zote kongwe, shule zote kongwe nchi, chukua Loleza, chukua Iyunga, chukua Rungwe, chukua Mbeya Sekondari, chukua Tosamaganga, chukua Ifunda, chukua Tabora, toka Njombe, toka Songea Girls, Songea Boys, Ndanda, nani na nani na Mtwara.
Nchi hii. Ndio. Tabora Boys, Tabora Girls.
Hakuna mwenye uchungu jirani, hakuna mwenye uchungu na mali hizo.
Okay.
Hakuna mwenye uchungu na jirani, hakuna mwenye uchungu. Mwenye uchungu ni serikali tu. Lakini shule za kata, wananchi wote wanaozunguka shule za kata wana uchungu kufa. Wanafikia zile wanazihesabu kama ni mali yao.
Yeah.
Wamechangia kufyatua tofali, kufanya nini, ulinzi, mara nyingine hata eneo wamegawa. Lakini shule kongwe ni eneo ambalo ligawiwa na serikali miaka nenda rudi huko. Kwa naona kama sisi mimi niko Iyunga Sekondari, mwenyekiti wa bodi. Lile eneo wanang'ang'aniana watu wagawane. Wanapewa na viwanja. Wanahusu sio la kwao.
Okay.
Lakini nenda shule jirani ya Iwambi, watu wanasimamia usiku na mchana kwamba huu mpaka wa kwetu, mpaka wa kwetu. Kwa hiyo ilifika mahala hatuthamini vitu vya umma, tunathamini vitu vya binafsi. Na aliyekuingiza madarakani yule aliyekupa hela kwamba kagombee, ndio namthamini kuliko umma. Unaona? Kwa kama ndio hivyo kwamba moyo wa kujitolea kama nilivyosema, upatikanaji wa viongozi ndani ya bara la Afrika ulijamu, ulisheki.
Ulishaanza kuongoza vijana, ulishaanza kuwatafuta vijana, kuwatengeneza watu, kuwaonyesha njia vijana. Mtu yoyote anakuja, na ndio maana inachouma mtu aliyekulia ndani ya mfumo, sawa, amekulia ndani ya mfumo, amesurubiwa, amesota, wengine amepata vilema, inafika kwenye uteuzi labda wa kugombea hapewi, hapewi.
Hapewi.
Lakini mjanja mjanja ametoka huko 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 anapewa nafasi, kisa anashekeni.
Pesa.
Sasa CCM tunaitaka, ni vizuri tukaanza kuwatengeneza vijana ambao watakuwa na uchungu na chama chao, watakuwa na uchungu na taifa lao, wale ambao watakapatikana wenye dhamira na nia ya kweli, sio wale ambao watashikwa mfukoni na watu. Na sisi bahati mbaya, baada ya kusimama tunaweka vijana kama daraja. Ukimaliza uchaguzi tu wamenyeka uchaguzi,
Ni kama koleo.
huna habari
Ukimaliza ujenzi jengo pale halina kazi yake.
basi. Hata katapila hata greda ukijenga la mlango linarudi na barabara, linapakiwa kwenye gari, hairuhusiwi kupita kwenye barabara hii.